Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtazamaji wangu, majina yangu ninayotumia kwa YouTube channel ni Pastor Boke Fire. Na kusihi kwa dakika moja, kama huja subscribe, huja like, huja share, hata comment, mwana wa Mungu unaweza kuingia pale, ili unapofanya hivyo kila mara ni wapo kwa mawimbi haya, unaweza ukapokea ujumbe ili uweze kusikiza kile Bwana anazungumza na maisha yako. Mungu amenituma kwa ulingo huu ni kwa ajili ya makusudi ya kubariki maisha yako, ni kwa ajili ya makusudi ya kuinua tena maisha yako, ni kwa ajili ya makusudi ya kukomboa maisha yako, ni kwa sababu Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yako. Ukisoma Yeremia 29:11, neno la Bwana linasema kwa kuwa ana mawazo mazuri, ana mipango aliyo nayo juu ya maisha yako. Japokuwa adui kuna mambo anafanya kuzuilia, lakini neno la Bwana linasema Bwana ndiye anaye usemi wa mwisho. Ana mipango mizuri kwa hiyo afya yako, ana mipango mizuri kwa hao watoto wako, ana mipango mizuri kwa hiyo kazi yako, ana mipango mizuri kwa hiyo ndoa yako, wewe ambao uko kwa ndoa, wanaosoma, ana mipango mizuri kwa usomi wenu. Ndiposa amenituma asubuhi ya leo na neno la matumaini, anataka abariki maisha yako. Kitabu ambacho tunaenda kuzungumza asubuhi ya leo ni Danieli 10:10 kuendelea mbele. Biblia inasema Danieli mtumishi wa Mungu alijinyenyekeza mbele za Bwana kumuomba Mungu. Alimuomba Mungu kwa sababu walikuwa utumwani na mateso yalikuwa yamekuwa makali. Alimuomba Mungu kwa sababu walihitaji masaa ya ukombozi. Ni wakati walihitaji mkono wa Bwana kwa sababu kile walichokuwa wanapitia kilikuwa kimewafika kwa koo. Ndiposa akajinyenyekeza. Biblia inasema akatia ufahamu moyoni mwake na kujinyenyekeza mbele za Mungu, akaanza kutafuta uso wa Bwana kwa kufunga na kuomba. Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni nabii mojawapo ambao Bwana alikuwa anawatumia enzi hizo. Alipoingia kuomba, Biblia inasema ya kwamba maombi ama majibu ya maombi yake yalizuiliwa na mtu anayeitwa mkuu wa ufalme wa Wajemi. Waliweza kuzuia maombi ya Danieli, waliweza kuzuia majibu ya Danieli. Makusudi ya kuzuia majibu ya Danieli ni kwamba waendelee kukaa katika utumwa, ni kwamba waendelee kukaa katika mateso, ni kwamba waendelee kukaa katika kunyanyaswa, ni kwamba waendelee kukaa katika ufukara. Lakini neno la Bwana linasema pamoja na kwamba hao wakuu wa Uajemi walikuwa wamezuilia baraka na majibu ya Danieli, Danieli hakuchoka kumuita Bwana. Alienda siku ya kwanza hakuona majibu, alienda siku ya pili hakuona majibu, alienda siku ya tatu hakuona majibu. Ndipo alivyofanya mpaka siku ya 21. Neno la Bwana linasema ilipofika siku ya 21, malaika Gabrieli akaja kwa Danieli. Biblia inasema akamgusa, akamtia katika magoti yake na kwa vitanga vyake akamwambia, Danieli, mtu upendwaye sana, yasikilize maneno haya Muni, kwa sababu kwako nimetumwa leo. Tangu siku uliotia ufahamu wako na kujinyenyekeza mbele za Bwana, maombi ama majibu yako yalisikiwa, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, japokuwa Bwana amemtuma huyo Mikaeli mkuu wao wa mbele ili aje kunisaidia, nami nimemwacha huko. Ndiyo nimekuja sasa kukuletea majibu yako, mwana wa Mungu. Nimetumwa kwako asubuhi ya leo. Yamkini ni wewe umeomba siku nyingi bila majibu, yamkini ni wewe umeomba siku nyingi bila kumuona Bwana. Kulikuwa na mfalme wa ukuu wa Uajemi aliyekuwa anazuilia maombi yako. Kwako leo nimetumwa asubuhi ya leo. Bwana anasema amemtuma huo mkuu wa ukuu wa mbele Mikaeli ili aje kukusaidia. Haijalishi ni nini kimezuiliwa, haijalishi ni biashara yako imezuiliwa, haijalishi ni ndoa yako imezuiliwa, haijalishi ni afya yako imezuiliwa, haijalishi ni uponyaji wako umezuiliwa, haijalishi ni kazi yako imezuiliwa, haijalishi ni huduma yako imezuiliwa. Kwako nimetumwa siku ya leo, kwako nimetumwa siku ya leo. Nimekuja na ujumbe wa Danieli 10:10. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Wewe ambao Kwa madeni, ninakufungua kwa jina la Yesu. Wewe ambao umezuiliwa kwa magonjwa, ninakufungua kwa jina la Yesu. Wewe ambao umezuiliwa kwa ufukara, ninakufungua kwa jina la Yesu. Wewe ambao umezuiliwa hata kwa laana za ukoo, ninakufungua katika jina la Yesu. Bwana ametuma huyo mkuu wa wakuu wa mbele akuje kukusaidia kwa huduma yako, atakusaidia kwa uchumi wako, atakusaidia kwa biashara yako, atakusaidia kwa ndoa yako, atakusaidia kwa maisha yako, atakusaidia. Haijalishi ni majeshi gani yamepangana kinyume chako, haijalishi ni wakuu wa anga wamepingana, haijalishi ni wakuu wa giza, haijalishi ni falme na mamlaka. Neno la Bwana linasema Bwana ametumana, Bwana ametumana mkuu wa wakuu wa mbele, amesimama na upango na metoka metoka. Neno la Bwana linasema kwa Nahumu 3:3, upango na metoka metoka, upango na metoka metoka, upango na tawanya maadui, upango na tawanya wachawi, upango na tawanya mizimu, upango na tawanya majini, upango na tawanya mapepo, utawanya, upango na tawanya, unatawanya, unatawanya katika jina la Yesu. Haijalishi ni watu gani wamepangana, haijalishi ni maadui gani wamepangana. Asubuhi ya leo nakuletea neno la upako. Asubuhi ya leo nakuletea ukombozi. Asubuhi ya leo nakuletea neema. Asubuhi ya leo nakuletea kibali. Funguliwa kwa hizo laana. Haijalishi ni mambo gani yameinuka kinyume chako. Bwana ametumana. Bwana ametumana huyo mkuu wa wakuu wa mbele. Amekuja akiwa na upango umeinuka. Upango na metoka metoka. Hakuna adui atakayesimama tena. Neno la Bwana linasema kwa Isaya 41:16, utawapepeta, upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya. Na neno la Bwana linasema kwa Mithali 10:25, kisulisuli kikipita, asiye haki hayupo tena. Kisulisuli kikipita, wakuu wa giza hawapo tena. Kisulisuli kikipita, wakuu wa Uajemi wako tena. Kisulisuli kikipita, wachawi na waganga hawapo tena. Kisulisuli kikipita, magonjwa yapo tena. Kisulisuli kikipita, maadui hawapo tena. Pokea ukombozi. Oh, haleluya. Naachilia sasa neema juu yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Naombea mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Huenda ni yeye maombi yake yamezuiliwa, huenda ni yeye biashara yake imezuiliwa, huenda ni yeye majibu yake yamezuiliwa, huenda ni yeye uponyaji wake umezuiliwa, huenda ni yeye kazi yake imezuiliwa, huenda ni yeye Baba njia zake zimezuiliwa, huenda ni yeye malango ya baraka yamefungwa. Nimekuja na upako wa neno hilo Baba, natangaza kwake yeye nimetumwa. Huyu mtazamaji anayenitazama siku ya leo, kwake yeye nimetumwa. Baba, asante kwa kuwatuma wakuu wa mbele kwa ajili ya kuifungua njia yake tena. Baba, asante kwa kuwatuma wakuu wa mbele kwa ajili ya kuifungua afya yake tena. Baba, asante kwa kuwatuma wakuu wa mbele kwa ajili ya kumponya tena mara nyingine. Baba, asante kwa kuwatuma wakuu wa mbele kwa ajili ya kuinua maisha yake tena. Baba, asante kwa kuwatuma wakuu wa mbele kwa ajili ya kubariki maisha yake tena. Neno lako linasema kwa Ibrania 4:12, kwa kuwa neno la Bwana li hai, tena neno la Bwana lina nguvu, tena neno la Bwana lina ukali kuliko upanga uwao kuwili. Yohana 6:63, Biblia inasema mwili haufai kitu, roho ndiyo itiaye uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Pokea hayo maneno kwa jina la Yesu, unapata kuwa mzima. Pokea hilo neno kwa jina la Yesu, unapata kubarikiwa tena. Pokea hilo neno kwa jina la Yesu, unapata kuinuliwa tena. Pokea hilo neno kwa jina la Yesu, unapata kukombolewa tena. Ninaachilia upako juu ya maisha yako. Wewe ambao unanitazama huko kwa vifungo, nafungua hizo vifungo. Mkuu wa wakuu wa mbele amekuja. Nimetumwa kwako siku ya leo nikuambie kwamba wakuu wa giza wote waliokuwa Bwana, kwa jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Bye bye. Majina yangu kama vile nimesema ni Mchungaji Boke Fire. Naweza kulike, naweza kusubscribe, naweza kushare, unaweza kucomment ili tuhubiri injili kwa mataifa yote pamoja. Barikiwa sana hadi muda mwingine tena tutakaposemezana tena kwa hili neno.